Karibu sana wapendwa wa ndugu mahali popote ulipo. Tumekuja The First Service Podcast. Tumekuletea kipindi kingine ambacho tunajua utaweza kufurahia. Last time tumeweza kuongea, lakini tunajua ya kwamba pia utaweza kufurahia. Kwa leo nataka tukuje kuongea kipindi kifupi sana ambapo tunataka kuongelelea kuhusu mambo yetu tu, mtakuja kuona inakuja tu kwa familia. Ya leo tutaweza kuongea kuhusu maongezi ama communication, lakini kwa familia. Kama wewe ni mama ama ni baba na uko na watu ambao wanakutegemea, ndio wewe wape mwelekeo. Yani wewe ni you are the chief in that family. Lazima watu wakutegemee. Sasa tutakuja kuona wewe kama mama ama baba kwa hiyo familia, watu wanakutegemea na wanahitaji mwelekeo kutoka kwako. So lazima ndio kuje kupeana mwelekeo, lazima ukuwe na unaongea na watu wako na ujue habari ya kila kitu. So kwa hivyo leo tutajaribu kuona hiyo. Tukianza na kukaribisha.
Asante.
Karibu. Sijui kama utasema tena majina yako ama watu wako wameshajua wanaongea na kina nani. So sijui unasema nini siku ya leo.
Hey, hey. Hello guys, nimefurahi sana kurudi hapa na majina naitwa Mtoni Bonea.
Okay.
Hata wewe hujasema yako, unaona niambia niseme yangu.
Sijasema, lakini sasa mimi ndio nimeanzisha. Nikianzisha lazima ni yeah.
Tupange.
Okay, siku yetu ya leo sasa nataka tuweze kuona you are a mother or you are a father, you are a chief of that family ambayo unaongoza. Sasa na kwa familia yako kunaweza kuwa na watoto na kunaweza kuwa na watu ambao hata si watoto wako. Yaani vile tunaelewa familia inakuanga na watu wengi. Hapo kwa familia lazima watu waweze kuongea. Unaona ni muhimu, unaonaje? Ni muhimu watu waweze kuongea ndio sasa waweze kupata mwelekeo mmoja. Kwa sababu hautaweza kuongoza watu ambao wewe hauwaongeleshi. Tunaelewa siku hizi mambo imebadilika kabisa, kwa sababu mtu anaweza kuonyesha ya kuwa mko pamoja lakini hamko pamoja. Wewe kama mama ama baba utajuaje ya kuwa familia yako iko sawa ama haiko sawa? Tuseme wacha tuingie kwa watoto. Wewe ni mzazi, umezaa watoto, uko kwa familia, maybe unafanya kazi, tuseme unafanya kazi mahali, watoto wanaenda shule ama wanafanya mambo ingine tu hapo kwa familia. Vile tuliweza kuongea kwa vipindi zingine ambazo tumeweza kufanya, ni muhimu sana ya kuwa wewe kama mama ama baba, the first time unaingia kwa nyumba, lazima ujue watu wako wameshinda aje. Maybe hauwezi ongelesha kila mmoja, useme uitishe meeting. Hauwezi itisha meeting ile time unaingia kwa nyumba. Tuseme hautaitisha meeting, lakini lazima ujue mambo yamekuwa aje.
Kutana.
Kwa sababu kulingana na venye tunaangalia picha ya kitambo venye ilikuwa, ulikuwa unaona kama ni baba ama mama akitaka kuongelesha watu wake, anakuja ni kama anataka kukuelekeza, hataki wewe kukusikia. Lakini mambo anapeana the instruction ama anakupea tu mwelekeo venye amefikiria.
Instruct.
Tuseme wewe unasema mimi nitakuja kuwa the pilot ama niko na dream ingine, nataka kupursue career ingine yenye mimi najisikia. Unaona? Lakini inafika wakati mama ama baba anakuitisha meeting pale, mnakaa, unaona yeye kuna amepanga wewe utakuwa kina nani. Na wewe ukijaribu kumwambia venye unataka, Unaona inakosa the link, hiyo link inakosa mahali hapo. Lakini ile nilikuwa nasema imechange, saizi wazazi si lazima akuje akipeana the instruction. Lazima akuje kama ako tayari kusikiza mtoto ama kama ako tayari kusikiza huyo mtu ambaye anataka kumpea mawaidha ama kumpea direction. Kwa sababu kama ni jambo unataka kumwelekeza na ako na idea yake, amejifikiria kivyake na wewe unamfikiriria, haitakuwa rahisi. Lazima muengage. Sasa akikwambia mimi na feel mimi nitakuwa fulani, lazima pia wewe ujaribu kumuonyesha kama ni umuhimu wa mambo, mwambie ni sawa, unaweza utakuwa fulani ama yani unampea tu hiyo direction, si zile instruction. So hiyo ndio tulikuwa tunataka, tutaingia tu kwa undani tukiongea, lakini tutaongea tu hapo. Sijui unasema aje kuhusu hilo jambo. Wewe ni mama na uko na watoto, na tukiwa hapo wanakuchukulianga wewe, jua wewe ni you are an example of ya wao watu unaonyesha, kwa sababu at the end of the day watakucopy. Kama utakuwa unatoka job ukiingia unaingia tu kwa simu unakaa pale na hutaki kuwaongelesha, pia wao watafanya vile vile wewe wanaonanga ukifanya kwa nyumba. So sijui unasema aje kwa hiyo, tuonyeshe umuhimu kabisa wa mzazi kuweza kuongelesha watu wake ambao wako kwa yeye ndiye wale watu ambao wanamtegemea yani.
We.
Kwa sababu sijui unasema aje.
Yeah, I think kwa kutokana kwa vitu zenye umesema kutakuwa na vitu mbili tofauti. So umesema sana sana about kusikiza watu vizuri vile inafaa. And I think that's something that should start at a very early stage. Sana sana kwa watu wenye wako na watoto wadogo, kama sisi watoto wetu bado ni wadogo. But mtu anashangaa sana ama unashtukanga sana ukifikiria something needs to be done this way. Lakini the moment unajaribu kuuliza mtoto ama kumwongelesha, unapata yeye ako na a very different perspective kabisa. Na ni mtoto wa miaka 4, sasa unashangaa. Na hiyo inakuonyesha kila mtu kulingana na age yake, like kuna zile vitu zenye anafikiria. Hata kama ni mtoto, but kuna vitu pia yeye akili yake inafanya. Iko kwa kazi, si ati una?
Unamfikiriria.
Hivyo.
Kiswahili ni ngumu kidogo.
Si ati ile kitu yenye umefikiria ama yenye unaona
Ama unamuamulia tu, unaona unachukua decision kwa niaba yake.
yeah. So I think ni muhimu sana kuweza kusikiza mtu. Unasikiza ukiwa umepeana mwelekeo. Kama mzazi lazima upeane mwelekeo, na alafu baadaye ukuje kusikiza.
Yeah.
Tukisema kusikiza, maybe sasa inakaa venye tunaisema inakaa kama kitu yenye maybe haieleweki tu tunasema kusikiza, kuelekeza. I think kusikiza ni kutoka kwa nini? Kuanzia kwa zile vitu ndogo ndogo. Mtoto anakuja anakuambia, "Mami, hii iko hivi na hivi. Hii iko hivi na hivi." I think pia juu hatukai na watoto sana, kuna zile influence. Nakumbuka last time mtoto wetu mkubwa chupa yake ya maji ilipasuka ya shule. Na ukaenda ukamletea chupa ingine. So kuleta chupa, kwenda kuleta hiyo chupa, sijui ulifikiria nini. But ukaleta chupa yenye iko na ilikuwa na black, ikakuwa na side ingine yenye iko na purple na pink. So venye imefikisha hiyo chupa nyumbani, he was so happy, akaiangalia, but he was like, "Mommy, don't you think this bottle is for the girls?" I was like, "Why?"
Aliniuliza hata mimi. Mbona umeniletea chupa ya wasichana?
Because of the pink. Like, why did daddy bring this? Why did daddy bring this bottle in these colors? I don't carry pink things. Na ukijiuliza, kwetu nyumbani hatujamwambia ati we ni kijana haufai kutumia vitu za pink ama za purple. But sasa ile influence pia ya shule, venye wanaona vitu, wanaona wasichana ndio wako na specific colors.
Amepata mahali hiyo information.
Kuna hiyo information mahali amepata. So pia vitu zingine anaelewa hivyo. Unaona?
Yeah.
So ni vizuri mtoto akitoka shule mwambie, uko aje, how was your day, umejifunza nini? Like, jaribu tu kucheck vile life ya mtu inaendelea. Si mtoto pekee, hata mtu mwingine mkubwa, labda ni mtu mwenye haendi shule, ako job. Muulize, job mambo iko aje, like unaendeleaje, how are you coping, ni challenges gani unakutana nazo, vitu kama hizo. Mtu ukimuuliza swali, I think kuna ile kitu yenye inakuanga kwa, ukiuliza mtu, the more anakujibu, like unafungua vitu nyingi. Saa zingine ni vigumu sana kuniambia like how was your day. Ndio maana unapatanga saa zingine tunasema ilikuwa nzuri ama ilikuwa mbaya. Maybe unasema tu kitu kidogo. But the more you ask questions, kuna venye sasa mtu anaenda akikujibu. So I think hiyo ya kufuatilia na kusikiza kila mtu kulingana na age yake na kulingana na vitu zenye anapitia, like ako stage gani, anafanya nini, ni kitu ya muhimu sana. And you umesema kitu ingine about influence.
Yeah.
The way you as a leader, okay, as yeah.
Yeah, wacha tuseme alika kwa sababu wanaangalia wewe ndio kila kitu.
Okay.
Juu wao bado tuseme bado ni wachanga, wanasema lazima tucopy huyu mtu tuone venye anafanya mambo.
Yeah, like wanakucopy. I think influence ni part ingine kubwa sana kwa communication because mostly the kids, they don't hear what you tell them, but they pick like what they see from you. So it's very hard to tell a child you don't raise your voice when you're talking to someone. And yet you, me, when you are angry about something, you are the one who raises the voice. So same thing will happen when that child is in that situation. Maybe he's sad about something or just in that situation. Of course, that's the way they will be talking to you because that's what you do. But for you, when you will have a sit down with them, you say, oh, so this is not good, this is not good, this is not how you should talk to people. You shouldn't raise your voice. You shouldn't, yeah, let's say raise your voice, because that's a very dangerous thing, or a very, I don't know how to call it, but it's a very bad thing to see in children. And I think for me, I made that mistake before because
Yeah, umefanya hiyo makosa.
yeah, I think nikikasirika, I think saa zingine naongea kwa sauti ya juu, nikiongea sana sana watoto. I think pia ile ya kufikiria kama sasa we ndio mtu mkubwa, like they must listen to you, because that's not how I talk to, like, some people are my age or old people, but for the kids, I don't know like what tells me that I should maybe talk to them in a very, but I'm trying.
Okay, kuna kitu naweza ongezea hata kama naona ni kama hujamaliza, lakini hiyo kitu umesema ya influence, sisi huwa tunafikiria ya kuwa unaweza yani kufunza mtoto tabia fulani, wewe unasikia kuisema ama kuiongea ndio itamfanya aweze kubadilika, lakini mtoto ako na njia ingine ya kujifunza mambo. Si ati utamwambia, atakuangalia tu kama venye unasema sahi. Atajaribu kuona mami akikasirika ana shout, ndio sasa aonyeshe amekasirika. Mami akifurahia anacheka ama anashout pia. So mtoto ako na njia yake ya kujifunza maneno, na wewe bado uko na njia nyingine ya kumfunza. Hauja consider ile yake. Wewe unataka kumpea Venye wewe unaonanga mambo, unafaa kuacha hii na hii. Watoto wadogo venye nimejaribu kuona hawasikizangi sana, lakini wanaiga mifano kwanza. Anaiga mfano wa mtu fulani, anasema, "Ah, huyu anafanya hivi, lazima na mimi nianze kufanya hivi." Hata watoto wengine huko nje. Juzi tu mtoto wangu alikuja akaanza kuniambia anataka kuchange jina yake. Ati yeye sijui anataka aitwe sijui Lion.
Leo.
Ati Leo. Mimi nashindwa, mbona unataka kuitwa hivyo? Kumbe sijui kama anashindanga na mtoto anaitwa hiyo jina ama
Ako na friend wake anaitwa Leo shuleni.
so mi nashindwa, ai, nitafanya aje? Lakini sasa watoto wako na mambo kama hayo, akikuletea, before ufikirie njia ya kumfunza mambo, lazima ujue ni njia gani iko successful kwake kuweza kushika mambo, kwa sababu unaweza tumia yako na unaona imekuwa unsuccessful, hajashika kitu, yeye tu anakopi tu vitu hapa na pale.
Yeah.
So lazima wazazi ama watu wengine wenye wako na watu wanalea ama wana, sijui venye naweza sema, waweze kupeana ile mifano tu mizuri.
Yeah.
Kwa sababu mimi napenda kutumia simu sana. Nilinotice 2 weeks ago ya kuwa watoto wangu pia siku hizi wanataka kutumia simu sana, lakini kama hawangeona tukiwa kama tumekaa hapo sitting room, kama mimi singetumia simu sana, hata wao hawangetumia simu sana, juu hawajui simu.
Hata hawana.
Hata hawana simu.
Hawana simu.
Hiyo ni moja. Kitu ingine, simu ukijaribu kuwa, yani watadefine simu ya kuwa ni ya kuchukua calls tu peke yake.
Calls, to pick calls. Yeah.
Hawataki kuona, hawataki kujua inafanya kazi ingine gani, kwa sababu hata wewe wanaona kama sio mtu amekupigia, hakuna jambo ingine unafanya nayo simu ukiwa pale sitting room. So ni muhimu kuweza kupeana mfano mzuri, hata kama si okay, tuseme hata si hiyo peke yake, juu huyo mtoto mahali ameshinda, kama venye umesema, atashinda na watu wenye wako na tabia tofauti. Tuseme anakaa kwa kiti moja pale shule na mtoto ambaye mama yake na baba yake wanakaa kwa ugomvi, wakigombana tu. Ni wale watu wa kushautiana, wakiambiana vibaya. Sasa huyo mtoto wako kama anakaa na mtu kama huyo, kuna venye, okay, kwa sababu wote ni watoto, hata kuja amfunze ati naona inaenda hivi na hivi. Ah, huyo mtoto wako atajaribu kuona hata hiyo mtu ya huyo mtoto mwingine. Haitakuwa rahisi kwa huyo mtoto kuweza hiyo kuhandle the atmosphere, kwa sababu anakaa na mtu maybe ako na hizo shida. Hata watu wenye watoto wengine hapo shule ama walimu, lazima tu atachukua hiyo picha kutoka kwa shule. Ndio maana kumuongelesha akiwa ametoka shule, unamuongelesha tu, unasikia venye siku yake ikiwa. Hata watoto wengine au watoto wa stage ya tuseme kuanzia 3 years kwenda juu, wanakuanga hata ni watu wa kuongea hata kama hujamuuliza. Anasema, "Leo niliona hii," anakuambia ile kitu yenye imemshangaza. Sasa kutoka hapo unachukua information ya kuwa ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri huyu mtoto ameona. Unaona? Yeah.
Yeah, I think hiyo influence, the more tunasema we tunafaa kuwa so mindful na zile vitu ambazo tunaonyesha, si sisi peke yetu, hata hapo nje, like they are meeting different peoples, yeah, people. The fellow students, the teachers, like they also have things that they do. So I think what works is, of course, your child observes you. Maybe you are speaking for a child because we have a 4-year-old in the house. They observe how you do things in the house, how things are done in that house. Like they know. So when he comes back, you ask them, what did you see? What happened? What happened? He'll tell you this, this, I like this, I would be hata mi ningependa nikuwe nafanya hivi, ningependa nikuwe nafanya hivi. But hata kama ile listening yenye tumesema unafaa kukuwa unamsikiza, but you don't give in kwa like every opinion yenye wanaleta. Unamwambia like How did we handle the name changing issue? Alisema anataka kuitwa Leo. And we asked him, "Why do you want to change your name to Leo?" He said he has a friend in school who's called Leo, and Leo is, what did he say? He said that he's just his friend.
Okay, alisema ni rafiki yake, lakini hatukuingia tumuulize juu hata angeona ni vibaya. Ukiuliza mtoto sana, ukijaribu kumuuliza sana naona ni kama amefanya kitu kibaya. Mi tu nilimwambia hapana, wewe ni Arnold, haufai kuitwa Leo. Kuitwa, yani unaitwa Rugwiro Arnold, achana na mambo ya Leo.
So I think aliniambia hiyo kitu tena siku ingine. So nikamuuliza, "Why do you like the name Leo?" Akaniambia, "I think Leo is so cool." Like,
Yaani ni kama jina yake tu anaona ni ya wazee, hiyo ndio iko sawa.
So nikamuuliza, "Why do you think Leo is cool?" So akaanza kudescribe Leo wa shule, akaniambia Leo is a good boy, he listens to teacher, he answers everything. So he's like, but I was like, "But I think your name is cool. I think Arnold is a very good name, and other students also would like to have Arnold. So, but this is how things are. Everyone has their own name, and you should love your name and love also your friends who has different names." So I was like, "Okay." So I think pia tukiwa kwa hiyo njia ya kupractice hiyo active listening, tunasikiza kwa sababu pia sisi ina point vitu zingine ndani yetu zenye zinafaa kuchange, and pia unajua vitu za kucorrect ni gani. Kama kuna kitu niliona about parenting, ni kama, I think ni kama kioo yenye unaletewa hivi, like unajiangalia, because unajua huyu mtu hajawahi enda mahali pengine. Whatever he does, whatever he says, amepata tu kwa hii nyumba,
Ni mara yake ya kwanza kuishi kwa hiyo nyumba.
kwa hii dunia.
Hajaishi nyumba ingine.
Like ana influence ingine. Kitu yote yenye anafanya ni nyinyi mmemfunza. Maybe hamjamfunza ati juu mnaongea hivyo ama mnafanya hivyo, but hata ile time yenye unaacha mtoto achukue simu, mimi nimekuwa shocked sana. Mtoto anachukua simu, alafu anaangalia vitu, alafu sasa unasikia tu wakati mumekaa tu hivi, anakwambia tu kitu random. Uko like, "So hiyo ni nini? Hiyo imetoka wapi?" Anakwambia maybe amewatch. It might be a good thing, maybe kitu yenye ni educational, ama ikuwe pia kitu ingine mbaya. So utakuwa like, "He, umeona hii?"
Kwanza siku hizi kuna katuni ingine inaitwa aje hiyo? Inaitwa aje? Kuna kamzee hivi kanakaa kamzee. Nimesahau inaitwa aje?
Tung tung.
Kuna yenye siku hizi iko very popular, watoto huku nje wote unasikia wakiongea. Kuna hii inaitwa Tung Tung Sahur, sijui Sahur. So nilimuuliza hiyo ni nini surely? Hata yeye hajui, anaonanga tu ni kamzee, ni kamzee kametengenezwa na mbao. So unashindwa. So watoto wanachukuanga vitu zingine za ajabu kwa sababu ni kama okay, mtoto akiona hujampea time, yeye ana create time yake na vitu anafanya kwa hiyo time. So sio kila wakati mzazi anaweza kuwa anaongelesha mtoto vitu mzuri. Mtoto hata hataki umuongeleshe vitu kali. Ile kitu nimekuja kuona, anataka hata mcheze, aone uko engaged kwa vitu zake zenye anafanya. Si ati kila wakati unakuanga serious na kumwambia vitu serious. Kwanza hao hawakuangi na concentration ya kukusikiza muda mrefu. Ukianza kumpea sermon ya 30 minute, atachoka kwa dakika ya pili. Hata kuwa anakusikiza vizuri. Wewe utaendelea tu kuongea ufikiria na anafuatilia, kumbe bado ameacha hiyo nini. So hiyo jambo ya unaweza peana time kwa mtoto wako, mcheze kidogo, kwa sababu asipocheza na wewe ataenda kwa Tung Tung Sahur.
Hiyo kitu yenye hatujui ni nini.
Na tralalelo.
Tralalero, tralala, sijui. Mnajua wenye mko na watoto, mnajua hizo zenye tunasema.
Kama mko na watoto na mnapitia hizo vitu mtuambie.
Kama mko na hao watoto mtakuja kutuambia tu, lakini najua hiyo tungutungu na tralalero zimefika dunia yote, hata nyinyi mtatuambia. So lazima tu hiyo yenye tulikuwa tunasema ya communication, si lazima tuite meeting kama venye nimesema. Una create time for a specific person kwa nyumba. Kama ni a teenage mwenye ameanza kuona vitu zingine tofauti, lazima ukae na yeye umuongeleshe kwa lugha yao. Huyu wa 4 years muongeleshe kwa lugha yenye anaweza sikia, kwa sababu wote hawasikizangi ama hawachukui information kwa njia moja kulingana na miaka yao. So yani wewe kwa hiyo nyumba mzazi uko kila kitu. Ni ngumu, yes, lakini utajaribu kupeana hiyo mfano mzuri. Jambo lingine kuhusu hii, ukiangalia now families are very distracted na zinaanzianga kwa wazazi. Sisi tunafikiria watoto na hao watu wenye wako kwa boma ama wako pale kwa nyumba wako distracted tu. Kumbe wewe ndio umekuwa distracted kwanza, alafu sasa ukawaletea hiyo. Wanaonanga, "Ai, daddy akikuwa hapa na daddy akiingia anakuanga busy, mami akikuja wako busy, hawataki tukae pamoja." Yani tufanye familia. Na familia kuna mambo yenye atakuonyesha kama watu wana communicate ama wa communicate. Juu naona mtoto ako busy, mwingine ako busy. Usifikirie wewe uko distracted, lakini mtoto wako anaweza kosa kitu ya kumfanya akuwe distracted. Pia yeye ako na vitu mingi, lakini ile time kidogo yenye tuko the same. Ile time kidogo yenye mmeweka kando ya kuweza kukaa kama familia inakuanga time muhimu sana. Ama mnaweza kosa kukaa pamoja, lakini yule mwenye amepatikana, tuseme maybe mami ako kwa bedroom, lakini daddy ako pale kwa sitting room na watoto. So lazima huyo mwenye wamekaa na yeye wasimkose na ako pale, waongee na yeye, yani waone tu, wafeel kama wako na daddy hapo hapo hizo masaa. Lakini unaweza kuwa umekaa na watoto, uko very distracted, nao mind zao sasa zimeshift, mnakaa ni kama mko kwa nyumba mbili na mkiwa kwa nyumba moja. So lazima tu avoid hizo distractions ambazo zinatufanya tukae kwa mafamilia kama wageni. Ni kwako, lakini wewe unakaa mgeni, haujui 1 2 3 ambayo inafanywa kwa nyumba yako. Wengine juzi juzi nilikuwa naongea na watu wengine, mwingine alikuwa anatuambia, "Mimi sipendi kukula chakula yenye haijapikwa na mke wangu. Alafu pia mke wangu naye hataki kupika sana kwa sababu ako na mtu wa kumsaidia." Ni kama bibi ana delegate na bwana anataka kukula chakula ya bibi yake. Kumbe bibi pia naye hataki kupika sana, ana delegate. So unaona hizo sasa ni vitu ambazo zinahitaji watu wakae ni kama wako institution moja, yani watu wafanye isikuwe ni kama tu nyumba imesambaratika. Unajua hizo distraction at the end of the day zinasambaratisha familia. Unaona kila mmoja ako anafanya sijui vitu zake, mwingine anafanya vitu zake. Yani kwa hiyo nyumba wewe tu unaitwa tu daddy kwa jina, lakini wewe tukikuangalia wewe si daddy, kwa sababu wewe ni mtu mwingine tu pale.
Ni kiongozi.
Unaweza tuseme ni kiongozi ama ya, kwa sababu kuna vitu zenye haufanyi. So ni vizuri kucommunicate. Sijafikia wamama ambao wanataka kudelegate kila kitu kwa wafanyikazi ama wale watu wa kuwasaidia.
Yes.
Unakuta mama hataki kujukumika, yeye anaona kila kitu tu ni kurushia huyo mtu mwenye amekuja kumsaidia. Inaweza kuwa shida, wewe unashtukia kama huyo mtu mwenye unarushia kila kitu, huyo ndiye amekuwa bibi sasa, wewe uko kando.
Kwa sababu huyo ndio anaonekananga kila wakati. Hiyo nimeingiza hapa kwa hii kwa sababu ina link mahali. So kwa mambo ya communication lazima watu waongee kama familia. Kusikue ni kama ukiangalia from Monday to Saturday ama from Monday to Monday ingine, unaweza pata ile kitu imeongea sana kwa hiyo nyumba ni TV na simu, ndio zimeongea sana kwa hiyo nyumba. Mtoto alikuwa kwa simu tuseme 18 hours ama 18 hours per week ama 24 hours, yani anachukua muda mrefu tu kwa simu ama kwa TV. Vile vile wewe uko kwa room ama uko hapo kwa nyumba, lakini mind yako kabisa haiko hapo. Hapo ndio itatuingiza mahali utakuja kupata watoto wameanza kudevelop vitu zenye haujui. Watoto wako wadogo wamedevelop vitu zenye haujui. Wale wakubwa, the teenagers, wameanza kudevelop vitu zingine. Kwanza hao wako na addictions mingi mingi. Kama msipofuatilia, huyo mtu atakuwa na baba mwingine kwa mtandao mwenye anasikizanga kuliko wewe. Atakuwa na mama mwingine mwenye anasikizanga kuliko wewe, mwenye anajua kuongea vizuri kuliko mama yake. Yeah, ndio maana unasikizanga wakituambia usipofunza mtoto wako dunia itamfunza. So lazima wazazi, hata kama ni ngumu, wasikie ya kuwa wako na jukumu ya kuweza kufanya familia. Kwa sababu inaweza itwa familia, but ukiangalia bado hii si familia. Kila mtu anafanya kitu anataka, venye anataka, na kwa wakati wowote na kwa wakati anataka. Yeah.
So I think kitu ingine yenye inasaidia kwa hiyo kusikiza mtu, kuendelea kumjua zaidi ni jaribu tu kuonyesha interest kuwa unataka kumwelewa. Kuna yule mtu, umewahi ona difference between someone mwenye anakuja kukusikiza, hata unamwambia kitu akicheka, ako like, yani vitu zenye unasema like hakupati, anakusikiza tu for the sake ya kukusikiza, lakini anakuonyesha the moment unaanza kuongea, anakuonyesha like unamaliza kuongea kitu ukishajua jibu yake ni gani.
Yeah.
So I think kuna kitu mzuri sana ya kuonyesha interest kwa maisha ya mtu, kama ni huyo mtoto venye tunasema, kama ni hiyo tung tung sahur, kama ni hiyo nini, muulize, so what is tung tung, anafanya nini?
Cocomelon.
So like ako related na hii inafanyika hii, unasikia vitu zenye kwanza ndio sasa unamchambua akili, like unasikia vitu zenye anajua kuhusiana na hiyo, na unamwambia but I don't think this is, unamwambia point yako after kumsikiza. Kama ni teenager, kama vile tumesema, hatujakuwa na teenager guys, but maybe we think that might work because
Na hii tutakuja kuongea sana kwa sababu teenagers wako na vitu ngumu ambazo wanapambana nazo siku hizi.
yeah, si lazima kuwe mtoto wako. I think some of us have people in the houses, that wenye you have to look after them. Is it to look after?
Yeah, to look after.
Unafaa kuwafuatilia. So unapata pia huyo kama ni msichana ama ni kijana, pia yeye ako na phase yake yenye anapitia. Kuna vitu zenye anapitia. Kuna vitu zenye anataka. Sasa kwanza wenye wako na simu, na saizi wote wako na simu, na ni vizuri kukuwa na simu. But sasa unapata mtu anaanza kudevelop ideas zingine, mindset zingine zenye haujui zinatoka wapi, zinasababishwa na nini. So I think unamuuliza pia, so ulikuwa umeenda hii, so mumefanya hivi, did you like it? What do you think about it? Hii unaiona aje? Hii idea ya okay, wacha tuseme kama familia ya Wakristo, like mnafaa kuchambua kila kitu.
Yeah.
So hii idea ya kuvaa hivi unaionaje? Do you wish kuenda hapo nje ukiwa umevaa maybe like crop top yenye imeacha tumbo ikuwe nje just because that's something everyone is wearing nowadays?
Hata wewe unatamani kufanya hivyo? What do you think about it? Unasikia opinion yake, alafu sasa unamwambia, I don't think kama familia ya Wakristo, like, we should be doing this. I don't think you should be exposing your body, going out there looking like this. But unataka usikie kama upendo wake kwa hiyo kitu imefika wapi, kama nitasema upendo wake kwa hiyo kitu imefika wapi. Like, muulize tu, jaribu kukuwa na interest kwa maisha yake, fanya research, jua vitu zenye wako hiyo umri wanapitia, jua mawazo yake iko wapi, vitu zenye zinamu attract, anapenda nini. Jaribu kumuuliza, muongelee kila kitu. I think natuleta kwa point ingine ya kukuwa na very open and honest talk with each other.
Talk. Yeah.
Be open, muongelee kila kitu, usifiche, usifiche, like muongelee kila kitu, alafu kuwa honest, mwambie venye unasikia hata we mwenyewe. I think honesty, saa zingine tunafikiria kukuwa honest ni kusema tu ile kitu vile iko, but I think kuna pia vitu zingine zinakuja hapo kwa honesty. Pia we mwenyewe mwenye unafaa unaenda kutoa hiyo maoni, you have to be like ready to be like vulnerable kwa side yako, kwa sababu I think tukisema sana sana vitu hizi za kuongelesha watu, you have to speak from experience.
Yeah.
Share your own journey, share your thoughts, sema venye mambo unaielewa, venye unaiona. So lazima pia we ujitoe kama mfano. Kuna ile nasikia watu siku hizi wakisema ati our parents, I think naionanga sana sana hapo kwa Instagram, ati our parents akikueleza venye alikuwa anaenda shule. I think nilikutumia hiyo video, hiyo reel. Unaona mzazi anaenda, anapanda, anaruka maji, anakanyanga nini, anaenda kwengine kama wale mwenye ako hiyo mafunzo ya military or something, but that's a lie. So saa zingine pia, kwa nini nimesema hivyo? Saa zingine pia ukienda kurelate maybe na kijana mwenye anapitia, mwenye ako kwa hiyo miaka anapitia vitu, unataka kuongea kama we ni malaika, like umetoka straight from heaven, you know nothing about this, you never experienced it. Like hata yeye anaanza kujiuliza how come una feel hivi, na unajua hiyo ni kitu yenye ulipitia.
Unamwonyesha hiyo haiwezekani.
Yeah, so I think pia ni vizuri kukuwa open, not necessarily to share like vitu zako zote, but jaribu kumwambia like, I know this can happen, maybe I even made this mistake, nilifanya hii makosa na hii na hii, but this is what I learned.
Yeah.
So this is what I think you should consider doing. This is the path I think you should consider following, because hii itakufikisha hapa na ni pabaya, hautapenda, but hii itakusaidia.
Yeah. Yeah.
Na atakuwa encouraged kusikia kuwa ile kitu yenye unamwambia anasikia kutoka kwa mtu mwenye anaelewa kitu yenye anasema, walipitia hiyo kitu.
Yeah.
So I think that's a very good thing kuliko ku nini ku
Yeah. Alafu kitu ingine ni utapata, okay, sijui mbona wazazi wa siku hizi lazima tuelewe ya kuwa kuna changes ambazo zime happen. Unaona? Ukienda kukaribia mtoto wako mwenye ako teenagers ama mdogo kama hiyo umri ndogo ya yenye tulikuwa tunasema ya 4 years kwenda juu, lakini bado maybe hajakuwa teenagers, lazima uende ukiwa na wazo ya kuwa lazima mtaongea vitu sensitive, yes, lakini usimuonyeshe ni kwamba hizo vitu hazikuangi kwa hii dunia.
Yeah.
Yani unamuonyesha ya kuwa kila kitu inaweza kuhappen kwa muda wowote, lakini sasa kwa sababu imehappen kwako, wacha tuongee sasa. Mnaongea ya kuwa umemweka kwa hiyo hali ya kusikia ya kuwa hiyo kitu imehappen, si yeye imehappen, yani si mara ya kwanza hiyo kitu kuhappen. So mkiwa hapo sasa ataweza kukuelewa, lakini ukianza kusema ati kumeenda aje, atasema huyu hata singemwambia huyu, hata singemwambia kwa sababu ananionyesha kitu yenye imefanyika.
Ataogopa.
Ni mimi tu imefanyikia hii dunia, ni muujiza.
Muujiza. Yeah.
So hiyo tunafaa kuwa tuki approach watu wetu, lazima tuwaongeleshe. Kama unamuonyesha ya kuwa kitu yenye imehappen inaweza ni kubwa, lakini inaweza kuwa na solution mahali mkiwa mnaweza kuongea. Alafu jambo ingine, kwa hii mambo ya kucommunicate, zile mifano ambazo tulikuwa tunasema watu wanaiga from us. Juzi juzi, sijui kama ni hiyo mwaka jana ambayo tulikuwa tunajaribu kufunza mtoto nyimbo za kuimba kwa kanisa. So siku moja nikamwambia aimbe, aimbe. Akaanza kuimba nyimbo za hizi zenye tulikuwa tunasema za Baby Shark, tun, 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 kitu kama hiyo, na ni nyimbo anafaa kuimba nyimbo ya kanisa. Yeye bado anasikia ni nyimbo, lakini ajui hii ni ya kanisa na hii si ya kanisa, kwa sababu hiyo ndio kitu alikuwa amezoea. Yeye tu aliipeleka tu, wimbo yoyote yenye anaweza imba iko sawa. So from hapo ndio sasa nilianza kumfunza nyimbo, hata akaanza kuenda Sunday school. Sahii anaweza enda Sunday school. Lakini tunafaa kuongea na watoto ama na hao wengine wenye tuko nao kwa nyumba kwa kila step na kila, yani hakuna kitu ya kuogopa. Kama ni teenagers, unamuongelesha vitu za teenager, uko sure anapitia mambo fulani yenye hajui, lakini wewe unasema sifai kuongelelea. Tuko na that kind of parents ambao hawezi ingia kwa undani waongeleshe watoto mambo yenye sisi kwa kimila tunaweza sema ni sensitive, lakini kwa wazungu haikuangi sensitive. Sisi ndio tunasemanga ni sensitive. Yeah. So mnaongea kila point, msiache jambo, kwa sababu jana ikikuja kumfanyikia hapo mbele itarudi tu kwako, kwa sababu na si jana, hapo mbele.
Jana tena.
Yeah, ikimfanyikia wewe ndio utakuwa na shida, ama useme utajiblame kwa kuwa haukumuongelesha.
Yeah, I think hiyo ni ile saa tumesema influence sana sana kama familia wa Kristo. Like ni kama tunafikiriaga tu ni kitu yenye itakuja itoke sijui mbinguni ashuke.
Yaani Roho Mtakatifu tu aanze kumfunza.
Like tunafikiria mi na wewe tukienda kwa room, maybe before tunaenda kulala tutaongea, to discuss about neno, alafu tulale. But unapata sasa kwa watoto hawatafanya hivyo kama mmewacha tu mmemaliza kukula, aya, brush your teeth, go to bed, ndio hiyo. Like hawajui kama watu wanakanga kwa familia, wakuwe na fellowship together, waongee neno la Mungu, hata kama hataelewa, but ataanza kuelewa because anajua
Ataanza kuona tu, anajua hizi masaa kwetu ni service.
ajue kuomba, ajue nini.
Tunaingia service.
Alafu sasa unashtukia mtoto ako na 5 years, unamwambia, "Aya, tuombee."
Anaanza kusema ati bwana, ati mami, napenda mami na daddy. Hiyo si maombi. Mtu akianza ati I love mommy, I love daddy,
Ntuntu.
tung tung sahur, anaweka vitu zingine hapo ndani, kwa sababu huyu mtoto hajafunzwa. Surely venye umesema, itaonekana ikiwa ngumu kwake kwa hizo siku 2 3 ama hiyo wiki ya kwanza, lakini by the time uingie kwa wiki ya pili, huyo mtoto ataanza kushika vitu.
Atakuwa like ataona tu ni culture, ni kitu yenye mnafanyanga kila siku, ni kitu tu yenye inafaa kuhappen.
Yes. Yeah.
So ni kitu yenye ata grow hata akiwa mkubwa, hata kwa au mwenye sasa ako kwa hiyo teenage, mwenye amefika hapo, pia yeye atakuwa anajua like unajua kitu yenye umezoea kufanya ni kitu yenye like no matter kwenye uko, you feel like you have to do that thing. I think kitu ingine yenye ningependa kusema about this ni to show support and encouragement.
Yeah.
Hiyo wakati yenye umesikiza, umecorrect, umefanya nini. I think pia juu tumesema hivyo, maybe kusikiza nini na nini, si ati kila wakati wanaleta vitu zenye maybe ni mbaya or maybe unasikiza tu to correct. Saa zingine mtoto anakuambia something yenye maybe anawish angefanya, something that ana wish angefanya but hajui ni kuanzia wapi, maybe anajiogopa.
Na kuelekea wapi?
I think pia kama mzazi ama mtu tu mwenye ako kwa hiyo space, mwenye analea mtu, you have mtu mwenye ako kwa hiyo stage, kuwa hapo karibu na yeye, msupport, mwambie fanya hivi na hivi, tutakuwa hapa na wewe, tutakusaidia, muencourage, mwambie unaweza fanya. Of course juu unajua hiyo kitu anaweza fanya. The fact that amefikiria hiyo kitu ni kusema pia ako na hiyo ability ya kucarry on akaendelea mpaka unamwambia tuko hapa, tutakusupport, we'll be with you.
Yeah.
Anajua ako na ule mtu mwenye anamshikilia. I think kuna confidence yenye hiyo kitu inapeana. I think kuna experience moja mbaya zenye tulionanga growing up, yenye ulikuwa unajaribu kusema kitu kwa wazazi, watakwambia, "He, like siku hizi unajisikia like, eh?
We umeanza ku
Eh, umeanza kujisikia like what made you think you can do this and this? Like hata hauna haya, utaenda usimame mbele ya watu uongee, like what do you think watu wataona?" Mpaka sasa imagine mzazi akikwambia hivyo, unasema
Anakuongezea woga, unaogopa
unasema I think hiyo imeenda ikiaffect confidence ya watu growing up hata.
ya watu. Especially me.
Pole. So uko like ukikaa mahali uko na very brilliant ideas, you can contribute a lot kwa hao watu wenye mko nao, but uko like, "Hey, sasa hii nikisema itatokelezea vipi?
Yeah.
What if I'm wrong?
Yeah.
What if nisifanyike?"
Mimi yangu hata si wazazi waliniambia. Mimi ndio nilisema, "Ai, kwani mtu anaweza simama mbele ya watu aongee namna hii?" Sasa venye unaendanga yani unajishusha tu chini, sasa inakaa imekuwa the habit, hauwezi ongea kitu. Familia ikikupea support.
I think pia maybe wanaweza kuwa hawakufanya ati wakwambia ati usifanye hivi, unyamanze, usijifanye kimbelembele nani na nini na nini, but the fact that hawakupoint hiyo kitu wakuonyesha hiyo kitu, wakwambia you must be confident, you must learn to stand before like watu wengi and present whatever you want to present, that's a very, hiyo ni kitu nzuri yenye I think pia mimi na lack.
Unajifanya. Yeah.
Sometimes you have the brilliant, brilliant ideas, but ile sasa ya kuitoa nje ndio inasumbua. So I think hiyo ni kitu mzuri. Kitu ingine ni kuonyesha like appreciation, kama venye I think tulisema hiyo kwa ile ya couples, but I think pia kwa watoto na pia watu wengine. Guys, hii isikuwe tu ni mtu mwenye unalea, like how you relate with your brother, your sister, your friends.
Hapana.
Kama kuna venye ukiappreciate mtu, una encourage zile positive, is it characters or whatever, kwa kuenda ukimwonyesha you did this, hii umefanya, napenda ukifanya hivi.
Yeah. Yeah.
Unajua ukifanya hii kitu, ah, hii unafanyaga mzuri sana, you know how to do this, I love how respectful you are, najua venye unajua kufuatilia masaa, eh? Masaa, najua venye unafanya vitu on time, najua venye unajua kusafisha nyumba, najua venye unajua kuchagua nguo, najua venye you take care of your maybe your brothers and sisters, najua venye you show up, napenda venye you show up, like hizi vitu nazifanyaga vizuri.
Yeah, hiyo support inamfanyanga yani aanze kusikia, ah, kumbe kuna watu hapa wananisupport. Yani hiyo confidence inakuwa build up in him. Yani anaanza kusikiza yani.
Like ile kitu yenye mtu amekwambia umefanya vizuri na amependa, of course utataka kufanya hiyo kitu sana, more of it, hiyo side yako nzuri iendelee kuonekana.
Yeah.
I think hiyo ni kitu yenye ina apply kwa watoto, kwa watu wakubwa.
Lakini hiyo I know kuna for some people hiyo kitu haija happen kwa maisha yao hata kidogo. Juu haija happen hata kidogo. Juu ukiangalia watu, okay, wacha niseme tu watu wetu, hiyo support haikuangi mingi. Ni familia, unaweza tuseme tu, tuseme 3% of the families hao ndio wanaweza, at least wanaweza onyesha hiyo support.
Yeah. Tunasema kwetu. So
Maybe kwenu mnafanyanga, lakini our community sio wengi.
yeah. I think ile ya kucall out wakati tu kuna zile some negative things zenye umeona, this and this and this, unaenda tu ukimwongezea uoga.
You shouldn't do this. You must have done this.
Badala ya kumtoa woga unamuongezea.
Unamwongea zile vitu mbaya, hatujasema zile vitu mbaya zimefanyika zisisemwe, zisemwe, but zile nzuri zenye zinafanyika kila siku.
Yeah.
Juu ukiangalia maisha mtu, vitu nzuri tunafanya ndio mingi, but sasa hazionekani. Ile mbaya yenye umefanya siku moja, meeting,
Hiyo sasa ndio inakuwa yani wanaweza ita mtaa yote ikuje.
Mpaka mtu anajiuliza sasa, juu umemuita meeting three times a week, ukimwambia vitu mbaya, saa zingine hata atajiuliza, "He, kwani mimi niko na shida gani?
Mimi nimekuwa mtu wa vitu mbaya.
Kwani siwezi fanya kitu mzuri?"
Yeah.
Like my mom ama mtu mwingine hajawahi niita aniambie umefanya hii na hii. Hata zile vitu mzuri zenye anafanya ata hesitate. Ata hesitate kufanya hizo vitu because ako like, "Huh, maybe hata hii siifanyi vizuri, maybe hata hii naifanya vibaya." So I think hiyo ni kitu mzuri sana sana yenye
Tunafaa kujifunza.
like tunafaa kujifunza. Some of us, we wish tungepata hiyo encouragement na support na ku, yeah.
Basi kama wewe umekosa support kwa maisha yako, wacha we avoid it happen kwa mtoto wako, mpee support ya kutosha ndio aweze kukuwa na hiyo confidence.
I'm trying.
Yeah. Okay. Sijui kama tutaendelea sana kutoka hapa, lakini lazima wazazi tuache manners.
Should wrap it up.
Kuna vitu zenye tunafanyanga pale kwa nyumba tunafikiria watoto hawazikopi. Ya, hiyo wacha tuifanye tu, wacha tuifanye ya next, our next.
Lakini nikuulize, najua tunamalizia hii topic.
Hizo manners sitaki kusema tu saa hizi, but nimeguzia ndio tukikuja basi tuendelee na hizo, kwa sababu kuna vitu unafanya pale kwa nyumba, alafu unafikiria mtoto wako maybe hakuoni, alafu siku ingine unaona anaanza kufanya na kuangalia venye unafanya.
Najua guys,
Yeah.
it's not easy. Let me tell you, it's not easy. Like, tell me how you'll find someone maybe climbing up maybe a TV stand or something, and you are calm. You are like, "Arnold, please stop." Like that's I don't know. That's something I'm trying to learn, but it's not easy at all because I'll find myself be like, "Hey, what's going on?
Okay.
Why are you climbing up there? Get down," with a very loud voice.
Mimi naweza kuambia kitu moja yenye nimejifunza kutoka from my dad.
Yeah, he's a very calm person.
Hakuwa naongea na sauti ya juu sana.
Yeah, I know.
Hata kama amekasirika ama wewe umefanya vituko zenye hata watu wakiangalia wanasema yo, yo, wewe leo.
Yeah, your dad is very calm.
Yeah.
Very calm.
So hiyo ni kitu moja yenye tuliweza kuchukua hiyo mfano kabisa. Hata mimi wakati nimekasirika hata huwezi jua, kwa sababu nakasirikanga hiyo design ya daddy, kwa sababu huwezi jua, utaona tu amekuita kidogo, mnakaa mahali anakuambia mbona umefanya hii na hii, lakini hiyo kuongea kwa sauti ya juu sana
But see hivyo. But I think the difference inakujanga kwa wamama, sana sana wamama wako na watoto juu ndio wanakuwa na hizo issue kama mimi.
sijamuona akishout sana.
Hiyo unasema maybe kwa mtu mkubwa mwenye nafanya hii and si kitu yenye tamweka kwa danger in that moment, you let it go.
Yeah.
So maybe after you call them, you have a talk. Why did you do this? This is not good. You shouldn't have. But unaona mtoto, I think watoto kwenye wanajifunza si ati kumkalisha mtoto, anajua humwambiangi vibaya mkikaa.
Hapana. Ai, wewe ile kukuangalia tu.
Ile kitu yenye inafanyikanga ni mtoto anaenda kwa cooker, unasikia anaanza kufungua.
Yeah.
So umesikia ukiwa kwa room, uko like hautangojea kutoka kwa room mpaka kwa kitchen, unaanza kumuita, "Ehe, unafanya nini? Toka hapo, what's going on?" Nini nini. So pia ye ile siku, like niliangalia kwa mtoto wetu mkubwa akiangalia maybe the baby brother is doing something, maybe anachukua kitu, ako like, "Nganji, what's going on? Stop." So sometimes I'm like, hey.
Anajifanya mzazi hiyo wakati
Pia yeye anakuwa mzazi. I think saa zingine pia mi nikimaliza kushout hivyo nakaa najiangalia nasema, "He, Mungu wangu, mi ndio nimesema hivyo?
Unajua watoto wanazoeanga hiyo nini, hiyo sauti yenye inakuanga kwa nyumba yao.
Kwani ni nini naendelea hapa?" Na hiyo ni nyingi.
Mkiwa watu wa kushout, sasa kuna watoto watafika mahali waanze akitaka kuongea hata kitu kidogo tu, Hata kusema tu akuletee kitu ama umemtuma kitu. Yaani wamezoea hiyo nini ya kushout, kila kitu ni kushout.
Ama atakuita hivi, maybe uko kwa simu. Daddy, uko kwa simu. Daddy, uko kwa simu. Daddy!
Unaona, kwa sababu amezoea hiyo, kuna range.
Kuna kwenye unasikianga.
Mumeset standard ya kuwa nyinyi ni watu wa kuongea kwa sauti ya juu. Jirani kwa jirani hawezi jua ni wakati gani umekasirika, ni wakati gani umefurahi, kwa sababu yote inakujanga kwa tone ya juu. So wacha tu tufunge hii kipindi, lakini tutaanzia hapo kwa manners za wazazi.
Yeah. Yeah. Yeah, so guys,
Wazazi tuwachange manners
manners.
yeah.
Manners. Bad manners.
Yeah.
Yeah, so wacha tufungie hapa.
Tukisema manners enyewe si mzuri, tunasema ni zile mbaya.
Wacha tufungie hapa.
Yeah.
Thank you so much to everyone who watched till the end.
Yeah.
Thank you for the love that you've been showing in our previous videos and the ideas.
Yes.
But please, please, just as you watch, comment, say something.
Yeah.
You know, like
Yeah. Tunataka mtuambie
I don't want to say that we are still learning.
venye mnaona.
Yes, we are learning, and maybe and the shift of the language is something that's still so very new to us. We are trying to get used to the idea and the like trying to express yourself for 40 minutes or so is not an easy thing.
Yeah. But what we are very sure of is that you guys, you understand.
Yeah, we know you understand. We know you understand the Swahili, our broken Swahili, our whatever we're trying to do.
Tunajua mnaelewa.
We know you understand.
Yeah.
But please just say something, encourage us, or give like a suggestion. I think you should do this and this. And I think we should start something, a question that you want to ask us, something that maybe you want to know. It doesn't have to be too personal, but something for the couple. You know, maybe you should take those questions for a few weeks.
Sasa hatutaki kuwapea nini venye mtafanya mambo.
And
Wewe tupee comment.
no, like they should ask something they want to know about us.
Oh, yeah.
So maybe after, I don't know, after if we get so many questions from you, we'll find a day and have one like episode session like this to answer all your questions.
Okay. One session ya ku.
You can send your questions through comment section on the YouTube or the Instagram. You can visit the First Service Podcast. It's there. Go to the DM.
Alafu pia wa subscribe kwa channel pia.
Follow, guys. Yeah, subscribe to our YouTube channel.
Yeah.
Follow us on Instagram. Let's grow together. We're trying to do this with you.
I know, msijifanye hamtupendi, tunajua mnatupenda. Just go and subscribe.
So be free.
I know wanatupenda. Onyesha hiyo upendo, tunajua mnatupenda.
Yeah, like encourage us. And I know, yeah, this will be good. Thank you so much. Have a good week.
Yeah.
Until the next one. Bye.
Okay.